Ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa sita Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Oh, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yatarajiwayo ni yapi? Maono na mipango ni mambo unayotarajia kuyafanya baada ya miaka kadhaa. Mambo yasiyoonekana ni yale ambayo hayapo kabisa, ila una uhakika yatakuja kutokea. Biblia inasema ukisoma mpaka mstari ule wa sita, anasema twafahamu hata ulimwengu uliumbwa kwa vitu ambavyo havikuwepo. Mungu hakukopi na kupesti ili kufanya jambo fulani, ila Mungu alikuwa anatamka kitu, kila kitu kipya. Uwe na imani. Imani huleta upya katika maisha ya mtu. Imani itakuletea vitu vipya. Imani itakuletea mwonekano mpya, vile tofauti na watu walivyotarajia kukutazama siku zote. Oh, imani ni kuwa na uhakika. Mimi nina imani hata kama sioni gari leo, ila ulimwengu wa roho ninamiliki gari, na katika ulimwengu wa mwili itakuwa dhahiri siku moja. Hata kama sina nyumba leo, lakini katika ulimwengu wa roho ninaamini na nyumba, na itakuja kuonekana dhahiri siku moja, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nina uhakika. Sema amen God.